Kadzunu na yo smile baby unanigweregweja basi dzakala chizi nikikona tunateka sambata nzuzirenyi funa step kwenda kwenda toto nikapata pesa kwa kwenu tarero nenda hata ni sijizungumzii, lakini ni kweli. Hata ukienda kuangalia rapa yoyote yule ambaye unajua huyu ni rapa, lakini kama unamshuku ni kweli marapa wengi ni watu ambao wanatumia mihadarati.
Naam, hivyo basi nasema ni asante sana, ni wakati mwingine kukutana na wewe mpenzi mtazamaji. Nasema kwenye ndani ya The Hot Pan UNKTV, hashtag ni moja, tunasema SemaNaEnrico. Tuko naye kijana mdogo, yani tunasema kijana mdogo mwenye pesa nyingi, tajiri, chama kubwa na serikali. Yani ukisema DekahMoja amekupa Ghana tayari. Mambo vipi?
Poa sana, niko chonjo kabisa.
Uko freshi au sio? Majina yale kamili kabisa ya kitambulisho, pengine ukiwaambia wale watazamaji.
Okay, majina kama yalivyo kwenye kitambulisho, si ndio?
Naam,
Ni David Katana.
David Katana ndo kalitohoa Dekah Boy.
David Katana. Dekah Boy haimaanishi limetolewa kutokana na David Katana. Deka ni jina tu tofauti.
Au si?
Yeah, kabisa.
Pengine ukielezea wale mafans wako ni nini kilichokufanya mpaka ujiite Dekah Boy?
Sasa kwa kuelezea mafansi, naweza sema kwamba sikujipatia lile jina, kitu cha kwanza.
Au si?
Kwenye kumbukumbu zangu ama ninavyojua mimi, hili jina nilipewa na vijana tu ambao tulikuwa ndo tunaanza sote. Sasa tulipokuwa tunajitambua kuhusu mambo na muziki, kurekodi muziki, hata kabla tuanze na yani kuamua sasa yale majina tu kujipanga yani sasa unajua kenye kilichokuwa kwenye akili ndo wakanipatia hilo jina wale vijana.
Au si? Wow.
Lakini si jina ambalo mimi mwenyewe nilijipatia, la hasha.
Au si? Pengine utuelezee ni nini kilichokufanya ama kuinspire uingie kwenye muziki wa rap.
Tuseme tu ni kitu ambacho napenda, ni kitu ambacho nilipenda. Sasa katika kupenda kitu wanasema lazima ukifanye. Unafanya nini kuonyesha kwamba unakipenda, ushaona?
Au si?
Sasa kwa sababu ni mziki na nikaamua kuupenda ama nikaupenda nikatokea kuupenda, ndio sasa kuna vitu nifanye ili kuonyesha ule upendo ulionao kwenye mziki. Sasa kwa sababu ni rap na mimi najitambua kwamba nina uwezo wa kurap, ushaona? So ndo nikaamua basi acha tufanye muziki na wenzangu, lakini kwa sasa hivi niko peke yangu na nikistand, yani mimi kama mimi nafanya mziki tu kwa sababu naupenda sana mziki kabisa.
Kuna wasanii wowote ambao walikuambia mazee fanya hivi na hivi utatoboa katika safari yako ya muziki?
Sio wasanii peke yake, hata watu ambao sio wasanii, lakini ni watu ambao wanajua mziki uko vipi vipi. Sasa unakuta kuna mtu si msanii, lakini anajua kwamba ukishafanya hivi kwenye mziki hivi ndo utatoka ama hivi ndo utafaulu. Ushaona? So sio wasanii peke yake ambao pengine nisha interact nao ama watu ambao wako kwenye industry na wanaambia tufanye vitu fulani fulani na fulani ndio tutafanikiwa. Hata mashabiki, ndugu zangu, marafiki zangu ambao unajua kama unajua mimi kama msanii najua ukishafanya hivi hivi na hivi, basi itakuwa hivi. So bado tuko kwenye njia ya kuona hizo njia sasa ambazo ndio nilipewa ama mawazo ambayo nilipewa kama yatanifikisha hapo kabisa.
Kipaji unacho kama watu wengi walivyokuangalia wakasema kijana anaweza, tena yuko high level kabisa, unaona.
Yeah.
Je, wewe kama Dekah Boy, wewe kama kijana, ile siku ya kwanza kabisa unaingia studio kurecord, ulihisi vipi yani?
Of course ni kitu ambacho nilikuwa nimeishi kutamani kukifanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unahisi pale, unajihisi kwamba unajua ni kitu ndio hiki nilichopata. So furaha iko pale, vitu vingi sana viko pale, unajifeel yani wewe sasa ndio ushaanza kukamilika, ushaona. Kwa hiyo nilipojihisi mimi, unasema siku ya kwanza kuingia studio, okay, sikuwa nimeingia, okay, nakumbuka siku ya kwanza kabisa kuingia pale studio kwenye booth kurekodi muziki, sikuwa ni kitu ambacho nimejiamulia kwamba nimeandika wimbo. Kuna kijana ama kuna mtu ambaye alitokea kwamba tuko na project tunafanya. Sasa kwenye hiyo project tulikuwa tunafaa kuimba. Sasa sisi anatujua kama wasanii, niko na wenzangu, so tukaingia pale kwenda kuimba wimbo ambao ulikuwa ni wake anautumia kwenye project zake. And that is my first time mimi nilikuwa naingia booth kabisa kurekodi muziki.
Wow. Pengine utuelezee ni changamoto gani zenye umeweza kuzipata kama wewe msanii huru ambaye hauna manager, hauna nini wa kumtegemea
Pia wanasema usanii si rahisi, usanii ni expensive.
kabisa.
Ushaona? So challenge kubwa zaidi ni hela. Naweza sema ni hela.
Kwa sababu vitu vingi sana vikisanii vinataka mapeni, vinataka mula kujitengeneza wewe kama msanii mpaka sasa, yani ile ukitokea mahali ukiwa ni msanii ndio msanii, unaona usanii, kuingia studio kurekodi muziki, kitu kingine kinahitaji hela, ushaona, na challenges ni nyingi sana bro kwenye sanaa.
Je, unapataje motisha ya kuendelea na muziki bila kuwa na timu na usimamizi?
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ni kitu ambacho napenda. Sasa kama unafanya kitu ambacho unapenda, na kwa sasa tukizungumzia kitu kama hiki ambacho ni sanaa hii, unapenda sanaa, hivyo basi kama ni kitu ambacho unakipenda, hata kuwe na nini katikati pale, unajua tu hata kutakuja vitu, na ndio kama uko na mentality kwamba kutakuja challenges, ziruhusu zije, utafute njia ya kuzifanya nini, kama ni za kuepukika unaziepuka, ili mwisho wa siku unajua pale mbele ni nini ambacho unatafuta. Kabisa.
Niko naye Dekah Boy, msanii wa rapa hapa upande wa Coast na vile vile pwani kwa ujumla. Tunasema tukisema tusapoti wasanii, tunaanza na huku chini alafu tunaenda juu. Sio msanii wa level ya chini, ni msanii ambaye ameonekana kwenye matamasha mbalimbali, ameweza kuinspire watu pia vile vile viongozi. Je, unaweza kuzungumzia nini baadhi ya wanasiasa kutumia wasanii kuinspire siasa zao alafu baadaye wanakuja wanaweka kando?
Wanasiasa hawa sasa.
Yeah.
Tukizungumzia wanasiasa kuhusu suala la kutumia wasanii, kama nilivyokuambia kwamba usanii hususan kwetu sisi ambao ni upcoming, eh? Hasa kitu cha kwanza, kama yule ni mwanasiasa amekuja kwako wewe kama msanii, obvious atakupatia vitu ambavyo anataka kwamba wewe tufanye kitu fulani, halafu akishataja hela pale kwamba kuna hela yako ambayo imetengwa pale, ambapo sasa mtakuwa nini, kama kwa sababu inaweza kuwa si wewe peke yako, ni kadhaa.
Yeah.
Hasa wewe huwa unaifanya tu kama kazi ile season, bila kusahau kwamba wewe ni msanii ambaye bado pia unafaa ugrow. Hasa ile season imeisha, na kama ni hela umetumia zikaisha, ndio utakuja ukae mahali uone kwamba basi jamaa alinitumia, lakini in real sense ni kama tu ilikuwa ni contract ile, na contract huisha.
Wow.
So kama ni msimu wa siasa, ni msimu wa kampeni, wale vijana hawatumiki, lakini ni term ambayo imetumika sana kwamba wanatumika, lakini huwa tu ni kazi ile, umeamua tu unafanya kazi for the period being, alafu tena unakuja unaacha, kwa sababu kampeni haishi ile, kwamba ni kitu ambacho kampeni inakuja inapita.
I see. Wow.
Pia kama ni siasa iko na wakati wake, inakuja inaisha.
I see.
Kwa hiyo kutumika ndio tunatumika pia, lakini pia tukizungumzia wanasiasa, ile tu ni kazi, tunaweza sema ni kazi tunafanya, ama watu wa wanafanya wenye ambao sana sana wako kwenye hizo vitu kabisa.
Je, una mpango gani baadaye katika mziki wako, na pengine kuko na album yoyote au miradi yoyote mipya yenye unaweza kulaunch?
Kazi zipo, kazi zipo, na kikubwa zaidi ni nguvu ambazo zinatakikana kwenye ile kazi. Nazungumzia akili, nazungumzia bidii, nazungumzia hata maombi, na nikizungumzia pia vitu vya muhimu sana kama support kutoka kwa mashabiki, support kutoka kwa marafiki, watu wote kwa ujumla ambao wanatazama, sisi kama wasanii ambao wanatutazama, hususan wale wanatazama mimi kama mimi. Kuna vitu vingi ambavyo vinafaa vifanyike, ndio mpaka project ambazo niko nazo pia waweze kuziona. Lakini project ziko kibao sana kabisa.
I see. Umeweza kuonekana kwenye matamasha mbalimbali, tukiongelea tamasha la hapa Pwani University ambao kulikuwa kuna College Africana, tukiongelea tamasha la Bendera kule, ile la Talanta Mashinani naona, na uliweza kujishindia zawadi mbalimbali. Je, wewe kama msanii huru ambaye hauna manager, hautegemei mtu yoyote, je, unaweza kusema nini kwa wale wasanii ambao sasa wanachipuka na wanafuatilia nyayo zako?
Kwanza kabisa, vile ni vitu ambavyo nashukuru Mungu kwa sababu upcoming, ndio mimi ni upcoming sana, bado tunajitafuta, bado najitafuta at a personal level kama msanii, lakini kuna vitu ambavyo nimefanya ambavyo kwangu mimi navita kama achievement, ushaona. Kama ulivyozungumzia mambo na Pwani University, matamasha mbalimbali tunaenda pale, ku represent ama kuperform show, na kwa bahati yake Mwenyezi Mungu ama kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, na naibuka pale kuwa mshindi, unapewa zawadi pale ambapo zinaweza kukusupport. Kama ni hela, unaambiwa chukua hii hela, ndio kufanya kitu fulani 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 ili kuendeleza nini sanaa yako. Sasa naweza sema tu kwamba wale ambao wako pale nje na ni upcoming, vile ni vitu ambavyo okay, mimi sina management, lakini huwa najiamulia kwamba acha niende. Lakini unakuta kuna vijana ambao wamekaa ni upcoming, lakini una feel like kutokea kwa platform kama zile watakuwa wamejishukisha hadhi sana, unaona, kama wasanii wameshukisha title, reputation ambao wako nazo. Hasa ina depend pia naweza sema. So kama ni mahali ambapo unaona tu ukitokea pale ukifanya presentation zako pale watu wanakujua, na pia huwezi jua na hujui nani anatazama. Kitu cha kwanza hujui nani anatazama. Kunaweza kuwa kuna mtu pale ambaye anatazama na akiona kwamba basi dogo yule kama vipi yuko shwari, anaweza kukusaidia, unaona, na that way una grow na mambo yanazidi kuwa sawa kiupande wako sana. So mimi naweza ambia wale ambao wako pale nje ni upcoming, in case kuna kitu ambacho kimetokea na kuna platform ambayo imetokea, kama ni nzuri na unaona inakufaa, wewe tokea tu. Alafu Mungu mbele, na huwezi jua ni kipi ambacho kitatokea baada ya wewe kutokea pale kwenye platform.
Katika maisha huwa kuna tamanio la moyo wako, unasema pengine ningependa kuwa kama Diamond, ningependa kuwa kama Echo. Unaona, je, uliwahi kukaa na ukawaza pengine unataka ama ungependa kumshirikisha mtu yoyote katika nyimbo zako, msanii yoyote yule ambaye unasema huyu nikimshirikisha basi nishatoka?
Kusema kweli bado sijafikiria sana kama hilo, lakini ni swala zuri sana kwa sababu wewe kama upcoming ni vizuri kwamba kuna mtu ambaye unajua kama vipi tukishafanya na yeye kazi kutoka ndio utatoka, though kuna some considerations ambazo lazima ziwekwe mwanzo, ndio mpaka sasa uanze kufikiria vitu kama hivyo. So naweza sema hizi considerations ndio bado sijazifikiria ama sijaziweka pale karibu na mimi, so kwamba mpaka naweza tafuta huyu mtu nikishafanya naye collab nitatoka. Though wako watu wengi ambao naamini kwamba tukishafanya na wao kazi nitafaidika sana kiupande wa venye unasema kutoka ama kunufaika zaidi wewe kama wewe. Wako wengi sana.
Na je, unafikiri muziki wa rapa uko umeenda how many percent saa hii nchini Kenya ama Afrika kwa ujumla? Pengine tukiongelea kuhusu mziki wa kufoka au wa rap, je, unaongeleleaje wewe kama Dekah Boy?
Naweza sema kwamba mziki wa rap kufoka ni kitu ambacho kinataka, kama ni passion basi ni passion nyingi sana. Unaona, kwa sababu sana sana unajua watu wanasema kurap ni uhuni, unaona? Kurap ni uhuni, wanafananisha sana kurap, yani rap music na being a gangster, vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa unaona kuwa gangster, okay, ni rahisi kwa sababu kuwa gangster na mimi wewe ni gangster. Kuna mipaka unafaa uvuke mpaka sasa ujipate uko mahali ambapo sasa unataka. So kuvuka ile mipaka wewe kama rapper inataka vitu vingi sana, inataka energy, inataka kama ni passion uko nayo basi ni passion kweli kweli. Hivyo ndio naweza zungumzia muziki wa rap kabisa.
I see. Hashtag tunasema SemaNaEnrico, na hii ni The Hot Pan pale. Ukifunguka moyo wako, wako wengi ambao wanasema wasanii wa rap wao wanaanza kutumia madawa ama wavute mwanzo alafu ndo waanze kuimba. Je, unaweza kuzungumzia vipi swala kama hili?
Ndio maana nimekwambia rap game ama being a rapper huwa wana associate na kuwa gangster, lakini sasa haimaanishi kwamba wewe kama una rap lazima uwe unafanya hivyo vitu, ushaona? Kuna wako marapa hata masinga ambao wako tu, mtu anakuta kwenye kama ni in terms of kudeliver vitu vyake ana deliver ni kweli kweli, lakini haimaanishi kwamba eti anatumia vitu. Kama mimi binafsi mimi situmii kitu chochote, lakini ile kama naweza ita talent ambayo niko nayo, ile bidii ambayo niko nayo, kama ni kufoka mimi nafoka, lakini hakuna kitu ambacho natumia naweza kuambia kabisa.
I see. I see. Ndio hivyo basi, unamsikia hapo akifunguka live.
Lakini sasa tukizungumzia hapo ni ukweli, kwa sababu marapa wengi wenye wako kwenye wako mbele mbele kwenye platform ama wako a step, sijizungumzii, lakini ni ukweli. Hata ukienda kuangalia rapa yoyote yule ambaye unajua huyu ni rapa, lakini kama unamshuku Ni kweli marapa wengi ni watu ambao wanatumia mihadarati, ni watu ambao wanatumia mihadarati.
Au sio? Mm.
Sijui ni kwa nini huwa wanasema tukishatumia vile vitu ndo kama ni kufoka unafoka sana.
Mm.
Sijaamini kama lazima utumie vitu hivyo, lakini watu wengi ambao wako hivyo, marapa wengi sana ambao wako hivyo, alafu ndio mwisho wa siku wanajikuta eti kwamba sasa ndio wakiingia booth, ama kama in terms of performing, in terms of writing their lyrics, wanajikuta wako perfect kama shatumia hivyo vitu.
Au sio? Hivyo basi tupatie ushauri wako kwa wale vijana ambao wanapenda mziki wa rap alafu anasema mimi ninataka kuwa rap artist. Ungewapatia ushauri gani?
Mimi ningewaambia tu vijana, ni wavulana, ni wasichana ambao wanajisikia kwamba wanataka kuwa marapa, wanajisikia kuingia kwenye rap game. Naweza waambia tu kitu ambacho kinahitajika wewe kuwa rapa ni vile vile tu, ni kama tu kazi. Ukiamua tu umefanya kama kazi, kazi inataka discipline kitu cha kwanza, inataka akili kitu cha kwanza, kitu cha pili, na inataka wewe pia ujipatie ama ujiweke kwenye mahali ambapo yani ukiingia kwenye hiyo game unaingia wewe kama wewe, huingii kama mtu mwingine, ushaona?
Au sio?
So mimi naweza waambia kwamba wakiona hivyo vitu hivyo na ukiamini kwamba mimi naingia ni kwa sababu gani naingia, ingia tu, na pia tusukume ligi, kwa sababu sanaa sisi ni wasanii, wasanii wa sanaa ni vioo vya jamii. Tuingie, tuelimishe jamii, tuburudishe watu na maisha yazidi kusonga hivyo hivyo kabisa.
Mm. Au sio? Hey bwana, tunasema hivyo basi, Dekah Boy tuko naye hapa ndani ya UNK TV, hii tunaita The Hot Pan, hashtag ni moja, tunasema SemaNaEnrico. Hivyo basi tukitamatisha tamatisha interview za kwetu hapa, unafanya nini ili kuhakikisha mziki wako unafikia hadhira kubwa sana zaidi? Yeah.
So far so good. Kama msanii lazima uwe na platform, social media platforms ambazo sasa unashare projects zako pale, kazi zako.
Mm.
Sasa tukizungumzia influence ambayo inahitajika kule kwenye social media, inataka timing sana.
Yeah.
Yeah, inataka timing sana. So unaweza jikuta uko mtaani ama uko mahali kama shuleni, kwenye institution, watu wengi wanakutambua sana, lakini ukiingia kwenye social media huo ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Huo ni vitu viwili tofauti.
Wow.
So unakuta unabidi sasa unafanya bidii kote kote, nje na social media na pasa kwenye social media. Nazungumzia zote hizo, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook.
Wow. Kabisa.
Unaona? Kule pia unaweka passion, kama uko na vitu ambavyo uko navyo na unaviweka pale ili watu wavione, watu ambao wako mtandaoni na fans wako ambao wako mtandaoni, bidii zaidi.
Mm.
Huku nje pia your relationship with your fans ambao mnaonana nao kila siku, ama hata kama si kila siku, lakini mnaonana nao nje apart from the social media platforms, pia jisell kule kulingana na upande wako wa kazi. Kama ni sanaa, ukiwaona wapatie tu one two one two ambao pia wanakusaidia kukupatia motisha, kukupatia morale, na that way unajisell na kazi zako pia zinafikia hadhira ambayo unataka kabisa.
Usi. Kuko na wasanii mbalimbali hapa Kilifi, pengine ni msanii gani ambaye amekuinspire zaidi katika rap battle?
Rap battle ama rap game yake hapa Kilifi.
Yeah, hapa Kilifi.
Na tukizungumzia, mimi ni mtu upcoming sana, ni rapper upcoming sana. Sasa tukiongelelea marapa wa hapa Kilifi, hakuna marapa wengi sana ambao wako hapo juu,
Mm.
lakini pia wako. Tukizungumzia ma legend kama vile kina Master Kimbo,
Yeah.
tuko nao ambao walianza na sasa wako mbele mbele, kina Master Kilifi, kina Simba Zee, tuko na kijana Tricks. Wale wote ni marapa ambao tunakubali sisi kama upcoming artists, na ni watu ambao tunaamini tushafanya nao kazi. Regan Dandy ni watu ambao wako pale mbele, wamepiga hatua kidogo, na ni watu ambao pia wanatu inspire sisi kama upcoming rappers, na ni watu ambao tukifanya kazi na wao tunaamini kwamba wanajiendeleza na pia sisi tunajiendeleza kabisa.
Wow. Usi. Festive season inakuja saa hii, bado mwezi mmoja hivi tu maposta zianze kuchangamka.
Kabisa.
Umejipangaje na Disemba hii?
Kama msanii tuko na ambitions.
Mm.
Ambitions ni hizo ambazo nazungumzia kwamba tuko kwenye festive season, na unaitumia vipi wewe kama msanii kujibenefit Kuendeleza title yako ya usanii ama kupata kitu kidogo ugali. Sasa venye sasa hii festive inaingia, lazima tu umejipanga.
Yeah.
Kama ni muziki ambao umeipanga, pengine wewe kwa muziki nauweka ama nitautoa wakati wa festive season, ili sasa unajua kuchukua attention watu ambao sasa unajua ile ni mwezi ambao watu wako hype sana, watu wanajibamba sana. So kama uko na muziki ambao umeandika wewe mwenyewe, naamini kwamba ni muziki ya kurusha watu wakati wa festive season, pia ni vizuri umejipanga that way, so that ikishafika hiyo mahali basi watu wanajua kwamba wakishakuita utakuja pale ni watu waweke juu, na ukishaweka juu biashara zinaendelea hivyo hivyo, na pale na pale pia wewe unajiokotea pale kabisa.
Wow. Hivyo basi si maneno yangu, ni maneno yake mwenyewe, ameweza kuyafungua na moyo wake. Lakini cha msingi na sekondari tunasema kwamba uweze kufika pale kwenye social media za kwake, atakuwa anaweza kuzitaja live, alafu uweze kumsupport. Hatuhitaji hata shilingi, hatuhitaji hata nini. Ingia tu pale kwenye social media live, alafu uweze kusubscribe, like na kushare, na pia vile vile usukume kazi zake. Usiwahi kusema mtu amekuinspire ama unapenda mtu ili hali akishare kitu hauwezi kuonekana hata comment yako pale moja kwa moja. Hivyo basi wapatie zile handles zako zenye unaweza kutumia kwenye social media.
Kwenye social media platform zote, tukianza na YouTube, Dekah, Dekah ndio jina ambalo natumia. So kitu cha muhimu zaidi ni YouTube pale. Nasema ukishafika YouTube ukiandika pale Dekah, Dekah Boy, the Dekah, cha muhimu zaidi subscribe, kama kuna kazi pale wewe share, leave a positive comment. The same way pale TikTok, the Dekah, Instagram na Facebook, eh? Hizo platform zote. So ukisearch tu Dekah Boy, the Dekah, utanipata pale. So support yako ya nguvu zaidi pale, una share kazi zangu, una like, una comment, na cha muhimu zaidi una subscribe kabisa.
Usi. Swali la mwisho before tuende kwa kapela yako ya kurap. Kuko na serikali kuu na serikali ya kaunti. Je, ungeweza kuiomba nini ama ungeweza kuiambia nini kuhusiana na huu muziki wa leo?
Muziki wa leo.
Yeah.
Tukianza na serikali ya kaunti, serikali za kaunti ndio ziko karibu sana na sisi kuliko na zile ambazo ziko kule juu. Zile ambazo ziko kule juu zinahitaji watu ambao pia wako juu. Sasa kwa sisi ambao tunajizungumzia, mimi kama mimi ambaye ni upcoming na niko bado huko chini, so serikali ya kaunti wanafaa tu wawe na kujua kwamba kuna watu ambao ni wa muhimu sana kwenye society, hususan sisi kama wasanii tuko na viwango ambavyo tunavifanyia kazi, tukizungumzia entertainment na pia kueducate watu, eh? Unaona, kwa sababu sanaa ni kama hivyo ambavyo nimekuarifu kwamba sanaa tunaelimisha, tunaburudisha. So ni kitu ambacho ukiangalia kwa umakini sana ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwenye society. Burudani na elimu ni vitu ambavyo vinafaa kupewa kipaumbele. So walio pale kwenye zile maofisi, kwenye hizo platform ambazo ndo ni za kiserikali, wakituangazia macho na kutufanyia kitu ama kutuambia jinsi ambavyo tunaweza kujiendelea sisi kama sisi, kwa sababu kuna migao ambayo huwa iko ya wasanii, content creators.
Kabisa.
So ni kitu ambacho pia wanafaa tu wakitilie mkazo wakati wako kwenye mabenchi wanazungumza, ili na sisi tujikute kwamba ama tujihisi kwamba ni watu ambao tuko na umuhimu sana kwenye society, na that way tunapata motivation ya kufanya kazi zaidi ili tuweze kuwapatia burudani na kuelimisha jamii kabisa.
Naam, hivyo basi wacha tutamatishe interview kwetu, lakini before twende nje, wacha tuweze kumpatia time yake, manake kuna mwanahabari mmoja pale upande wa Mombasa ameweza kuinspire na kipaji chako, akasema hivyo basi tukifika hapa tukupigie simu, tumpigie simu na pia vile vile mtafutane, anataka kuongea na wewe. Na kabla basi hatujatamatisha hii interview ya kwetu, pia vile vile kuna mtu mmoja ambaye anasema yani ukianza kurap ile neno hatani hoa kwa yani anasikia raha sana yani. So amesema ukirap usisahau hilo neno yani. Hebu twende kazi.
Sasa nasema niseme hatani ho mpaka
Unapiga freestyle lakini hilo neno hatani hoa bora litoke tu kinywani mwako. Yeah.
Okay, sometimes nadzuza kwani dede udzanipa noni we udzaga block gomatso kwako nihurire, yani unanipa love kimpango here una manifest sidza believe Nigeria mana hallucinate. Hey, Unanipa kazi unanitsanganya, mastaili malavidavi wereta sigamanya, ndakuparing takala fcherekuga pambanya, mwanzo kini bless na takuria nyama, udzahenda ma ex mana tapatapa, hangu nkupate mana bip na zikatakata. Kama manya mipa kobenza funga chapter, kidzichoba kiseze ndoo ikafungwa ni pasta. Kadzunu na yo smile bedruna ni gberegbeja, bas zakala chizi nikikona tunateka. Samba tanzu zirenyi funa step kwenda kwenda, toto nikapata pesa kwa kwenu tarero nenda. Hata ni ho.
Wa. Pengine hiyo mistari huwa inakujaje kujaje mkianza kuimba namna hiyo yani?
Zile ni tumezungumzia inspirations tu, unaona.
Au sio?
So kama kuna kitu ambacho umekiweka hapa na kama ni kuandika unaandika, so unakipatia vitu ambavyo unaamini wewe mwenyewe ukishaandika kuhusu hicho kitu itakuwa ni best zaidi.
Wow.
So sana sana kama unaandika ni inspirations tu zile.
Au sio? Wow. Nimeweza kuwa naye Dekah Boy, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, ni chama cha serikali na chama kubwa sana. Tukisema mambo na pesa hapa usitoshe mwanangu. Niite Enrico Karisa, hashtag tunasema SemaNaEnrico. Hii ilikuwa The Hot Pan ndani ya UNK TV. Hivyo basi endelea kutazama UNK TV na pia vile vile pitia pale kwa YouTube, subscribe, like na kushare. Tukisema tuna inspire artist, tunaanza chini na pia vile vile tunaenda juu. Au sio?
Enrico Karisa, capturing the greatest moments of life.
You are watching the Hot Pan with Enrico Karisa.